Bana, kwa vipi mwanahabari 254 na Bonga Tube Media, ujambo na karibu kwenye makala hizi. Na kwaje Bonga Tube, Michael Were Muhusia?
Safi.
Naam.
Mambo ndio hayo. Cheche za hapa na pale, nategemea na kile ambacho labda pengine unatolea macho.
Naam. Mambo yanafanyika nchini Kenya. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia. Ningependa kujua kwa mtazamo wako kile ambacho huwa tunachokiita domestic violence, wewe huwa unaichukuliaje?
Domestic violence haijaanza leo, ipo tangu jadi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inategemea na mahusiano kati ya wahusika. Inaweza kuwa ni wapenzi ama wanandoa ama yani watu ambao kwa kikaa wanaishi pamoja.
Naam.
Si lazima necessarily iwe ni labda pengine wapenzi ama wapenda nao, lakini pia inaweza kuwa labda pengine mwajiri na mfanyakazi wake na kadhalika. Kwa hiyo inategemea, lakini kubwa zaidi kuna watu ambao ni katili, wana hulka ambao kidogo sio ya kibinadamu, unyama. Na katika kutokana na hilo tumeshuhudia watu wakiumizwa, watu wengine wakipoteza maisha na wengine wakipata makovu ya kudumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna wengine hawatarajii kufanya ama wanashtukizia, ama wengine pia vile vile inakuwa ni tabia zao kutokana na hulka ya ulevi na kadhalika. So inaweza kuwa ni mwanamke ama mwanaume ama wote ni wakorofi. Yeah.
Kwa hiyo kuna tofauti gani kati ya gender based violence na kile ambacho tunachokiita ukatili ambao unafanyika nyumbani?
Yote tu ni ukatili, inategemea ni nani. Unajua sasa gender pia inaweza kuwa, unajua pia kuna utasema ni gender kwa sababu ni mwanamke na mwanaume, lakini pia kuna mashoga. Sasa hao wanaitanaje?
Hiyo sasa inaweza kuwa ni domestic violence.
Kwa sababu wao wanahisi pia ni wapenzi. Nakumbuka kuna wakati mmoja jamaa kule Eldoret alimnyorisha msenge mwenzake.
Aha.
Unaona eh? Eldoret anaitwa sijui Chiloba, kitu kama hicho.
Naweza kumbuka hiyo. Kitu kama hicho.
Na huyu jamaa ambaye amemuua ana mke na watoto. Sasa hapo katika mazingira kama yale unaonaje sasa?
Do I see.
Mtihani mkubwa. So katika hili ni pana, inaweza kuwa ni watu wenye nafasi katika jamii, viongozi hapa nasema wa kisiasa ama viongozi wa dini ama kanisa ama msikitini, inaweza kuwa ni watu wa kawaida. So inampata yeyote.
Okay. Kuna tetesi ambazo zinatembea kwenye mtandao wa kijamii. Kuna tamko ambalo lilitolewa na aliyewahi kuwa naibu wa rais nchini Kenya, Rigathi Gachagua. Ijapokuwa hakumtaja mtu jina, lakini kuna wanasiasa ambao jinsi wanavyoongea tukajua tu ni huyu ndio mhusika. Sasa kuna tamko ambalo limetolewa na Rigathi Gachagua ambapo alikuwa anasema kuwa ile hali ya mtu kumpiga mkewe sio jambo jema, unaona. Anasema kuwa yeye siku hizi huwa anakaa tu kama mwanamke ameenda juu, yeye anaenda chini. Mwisho wa siku watakuja kuelewana tu. Lakini kuna video moja ambayo ikatembea kwa kasi zaidi ambayo imekuwa shared na mwanadada ambaye anajulikana kama Esther Passaris. Sijui kama unaweza isikia kidogo.
Good morning, Kenya. It's Easter Monday and Christ has risen. This one is for Riggy G. Hey, Riggy G. I'm in my bedroom. I'm wearing shades and my husband has not given me a blow. Listen to me. I need to give you some education here. Women wear shades because one, they're for the sun, of course. But two, haven't you seen women wearing shades in church? Haven't you seen women wearing shades in conference rooms? We wear shades for many reasons. One, because of the sun. Two, because we're tired. Our eyes have got bags and we want to hide them. Three, because we're tired and we might doze off a little bit here and there, so we need to have our shades. And three, because we look cool. Hey, by the way, Mheshimiwa Oluoch also wears shades almost everywhere. He loves his Ray-Bans. I don't think his wife beat him up. Okay?
So, because you don't own a pair of shades, actually, I've never seen you in shades. I think you need to get a pair. And when you wear them, we're going to say your wife beat you up. Okay? I mean, get real. All right? I mean, seriously? Are you in the bedroom? Are you that fly in the bedroom or in the house of other men so that you know when they're beaten up? All right? You're talking about a very empowered woman who prays. Okay? But you, on the other hand, you prey. You prey on others. Okay? And you know what? You go so low that I think by the time we hit 2027, the people that you call my people will be already fed up of you. I mean, you're married to a pastor. I think it's about time that you focus on the issues. Don't focus on tribalism. There's no my people, people. You came in as one individual soul, born of the Kikuyu tribe, but that doesn't make them your people. These are God's people. Hello, God's people. Every Kenyan belongs to God. Every Kenyan will make a decision based on being God's people. They are not your people. I'm getting a bit sick and tired of this. My grandmother was not your people. My mother is not your people. And I, with my little Kikuyu-ness, I'm not your people. I'm a citizen of Kenya, and I'm going to make decisions based on issues. So tell me, besides waking up every morning and looking at something to criticize in the government that you were and you were part of forming, right? Can you get up in the morning and tell us what you can do different? And you know what? Learn something from Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga decided he loves his country, he decided that he's going to work with the government to serve the people of Kenya. He never called them his people. No. He knew some of them were party members. Most of them were not party members, and he was a nationalist. So if you hope to do anything good for this country, right, in this time when there's war all over and we're going to go through challenges, stop going that low, all right? You don't need to go that low. So, by the way, another reason we wear shades is maybe we've had eye surgery, or we woke up with a pink eye, or we got a cyst. Do you get me? It's not because we were beaten up. My husband didn't beat me up yesterday, by the way. Check it out, all right? I'm looking very sleepy, so I'm going to wear my shades today because I'm really exhausted, all right? All right, wait, got these shades in. With these braids, it's kind of tough, but okay, let me try and get them in so that, okay. Shades in, ladies. Take out your shades today. Wear them and kindly tell Riggy G, your husbands didn't beat you up. You wore shades because you had other reasons to wear shades. And enough. I mean, come on. Come on, come on, come on. Okay? The lady you're talking about is so empowered. Okay? She doesn't need you to try and attempt to disempower her. And have respect for her children, please. Have respect for Mama Rachel Ruto. Okay? And have a sunglasses day. Get your sunglasses out, Riggy G.
Umesikia statement?
Ni unajua tunaelekea katika msimu wa uchaguzi.
Ndio.
Sasa positioning, kila mtu lazima achukue nafasi yake.
Ndio.
So chochote kile ambacho kitakufanya uonekane kuwa unaunga mrengo fulani mkono ili ku secure your chances katika serikali ijayo, unatumia mbinu zozote zile na make sure umekuwa na ule mtiririko ama mwendelezo, kwa maana consistency kwa ajili ya kupata matokeo. Sasa katika hili ndio wanajaribu kutafuta mbinu zote zile kupitisha ujumbe. So katika hili labda alikuwa anaonekana kujibu matamshi ya Riggy G kuwa kuna mtu anampiga mkewe na kadhalika, lakini katika hatua nyingine nyuma pazia, yeye mwenyewe I just think anajipendekeza. Huko ni kujipendekeza tu.
Jipendekeza. Lakini anaongea kuhusu hii issue ya mtu kuvaa shades. Unajua kuna wakati fulani unaweza kuwa unavaa shades kuficha jambo fulani ambalo limekufanyikia. Kwa maana anasema kuwa kuna uwezekano Riggy G kutokana na statement ambayo alikuwa ametoa, alikuwa na mtarget Mama Rachel Ruto.
Sasa unajua mtu kuvaa shades ni kupenda kwa mtu. What if aliumwa na nyuki? What if kweli alipigwa? So mtu aenda tafute, so anaweza kuwa hata ni mlevi.
Kuumwa na nyuki.
Mtu anaweza akaamua ni sana kufunga bandage kutokana na majeraha umepata. Ama mwingine tu huwa ni iko na allergy ya upepo ama vumbi ama miale ya jua. So unavaa. So inategemea, mwingine anavaa tu kwa sababu ya mbwembwe, mapambo. So katika hili is just trying to build a mountain from an anthill, unaona? Yani atafuta tu chochote kile aonekane kwamba Ruto alimsikiza, alimuona, Mama Rachel alimsikiza akienda kuomba deals za kikazi huko. Na pia anaweza kuwa anapitisha ujumbe kwamba ndio msiingilie maisha ya watu wengine, but still you being a public figure, watu watakuwa wanazungumza kukuhusu. Watu watazungumza kuhusu wewe ni kasisi, askofu, mwanasiasa, mwanahabari, mchezaji, mwanasport na kadhalika. So katika hili ujumbe haikuwa necessary, lakini kwa vile lazima awe active na apate chochote, anatafuta namna ya kuonekana tu mwisho wa siku. Na ndio sababu hapo tunaona anajaribu kuongea mambo ambayo kwa mtazamo wangu yani haina tija. Tangu mwanzo anaongea tu, "I was not beaten by my husband, so what? Who asked you? I'm just putting on my shirts, you ladies go and put on your." Anajaribu kupull that gender card ya ati oh, sasa sisi wanawake. So ni it's politics, eh? Politics comes in different forms and patterns.
Siasa.
So on this ameamua kujipendekeza sana kwa upande wa first family, at least ndio awe notice na in case of any biashara na kadhalika iwe smooth.
Akuwe considered. Tuseme ya kuwa ni ile hali tu ya mwanasiasa kujitengezea mazingira ya kutosheleza maslahi yake, tuseme hivyo.
Hiyo ni campaign tu, it's just a campaign. So kuna watu wana campaign kwa mbinu tofauti, so this is one of it. Lazima aonekane, ajipendekeze, asimame, afikie. So we know politicians, what they do, they're capable of doing anything. So unaona hapo, si there's nothing wrong by being on one term, sio on second term.
Kitu kama hicho.
Yeah, sasa namjua, sijamuona leo, si ni yule Adapra Light?
Yeah, Dr. Light.
Yeah, amekuwepo katika siasa for a very long time, so he's trying to survive. It's all about survive because contract nation next year na ashasema she won't be vying for women rep.
Ametangaza hivyo.
Anaenda sijui ubunge wa Embakasi ama Makadara. Unaona, so she's trying to fit in. See?
Unajua pale Rigathi Gachagua vile alikuwa anaongea kumtaja mtu kwa jina, ijapokuwa sasa jinsi wanavyoongea kina Esther Passaris inafanya watu sasa wana suggest, wanajua ya kuwa huyu ndio mhusika mkuu, kwa maana hapa ameandika akasema kuwa targeting our First Lady, Her Excellency Mama Rachel Ruto, akamtag, suggesting that her wearing shade is evidence of abuse is reckless and irresponsible. Sexual and gender-based violence is not something to trivialize, weaponize, or turn into political theatric. It is a serious issue that affects real women, real families, and real survivors, and it must never be reduced to speculation, insinuation, or cheap political attacks. Akaandika hapo "respect women", ameweka hashtag hapo.
Je, alijuaje anazungumza kuhusu Rachel?
By the way.
Alijuaje? Na what if ni ukweli alipigwa ama huyu kanyagwe shingo, anajuaje? So yeye ni kierere tu kama mbwa polisi. Unajua mbwa polisi ndio ikiona mahali inaanza kunusanusa kijinga. Ba, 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 inakimbia kimbia. Eh? So huyu ni kierere tu, kazi yake na ni mbinu za kujipendekeza. Kitu cha kusema tu anajipendekeza ili kupata favors. Kupata favors. Sasa akishamtag Mama Rachel ndio iweje sasa? Ndio notice. Ndio notice, watu wake wa notice. Viongozi wa serikali wa notice. Ndio apate nini? Favors ambazo anahitaji kibiashara na kadhalika kama appointments. It's all about survival. She's just fighting for her personal interests.
Her personal interest.
Na ni maslahi binafsi. So mimi sioni chochote hapo cha maana anazungumzia. Because ingekuwa ni kitu serious na muhusika angekuwa amecomplain, that could have been something else. But now again, ku imagine that is Riggy G alikuwa anamaanisha kwamba ni so and so. Anajuaje? Hiyo ni assumption. Riggy G labda alikuwa anazungumza tu yani Kwa jambo la kawaida, there's no need of fighting a woman. Let us, of course, labda pengine alikuwa na target mtu. Lakini sasa how sure are you alikuwa anaongea kuhusu mtu fulani? Kwa sababu aliongea kwa mafumbo. Ukienda hata mahakamani atasema mimi nilikuwa natoa kitu ambayo inaitwa civic education. Yeah, so alitaja mtu? Hakutaja. Wewe ulijuaje nataja mtu fulani?
Alikuwa anatoa uhamasisho.
Anahamasisha tu. So whatever it is, both of them are playing politics.
Lakini sasa ukiangalia, unajua kuna wakati fulani pia Rais William Ruto aliwahi sema ya kuwa kuna mtu ambaye alihusika na mauaji ya mwanadada ambaye alimpa mimba, alimpachika mimba. Unaona? Alafu pale pia hakumtaja mtu jina. Lakini sasa wanasiasa wakajitokeza wakaanza kusema kuwa bana hivi na hivi na hivi, huyu jamani kama na target Riggy G. Sasa pale Rais William Ruto amemwaccuse Riggy G murder. Riggy G pia amerudi na mafumbo huko anamaccuse kwa kile ambacho tunachokiita gender based violence, GBV.
Watu wanasema Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba. So wanajuana wenyewe kwa wenyewe kwa tabia zao. Na itoshe kusema it's politics. Na politics kawaida katika politics huwa ni katili. Politics is a dirty game. And one of the elements of politics kuwa dirty ni matusi hizo unasikia. Ni mauaji. People have been killed because of politics. The likes of Jacob Juma walisema niyo ama biashara.
Ndiyo.
But the likes of Musando, politics.
Chris.
Jacob Juma, Tom Mboya, Dedan nini Kimathi, James Kariuki, unaona?
Politics. JM, Pio Pinto.
Dr. Robert Ouko, kulikuwa na kina Ngala. So many people have died because of what? Politics. And politics is a dirty game.
Odhiambo Mbai pia.
Odhiambo Mbai. Watu walikuwa wanataka the creation of the county governments. They wanted the status quo to remain.
Remain.
Even though initially they happened to champion for change in terms of governance. But once they assumed power after Moi exit, they again embraced the very, very system ya Moi ya kukatalia mamlakani na pia kuendelea na ile tabia ya kujaribu kuchange vitu, unaona, na kukataa kuwepo na serikali za county.
Naam. Mamlakani.
So politics, people die, people get injured.
They get maimed.
Yeah, people wanapoteza kazi, people wanahamishwa. So anything, matusi is part of it. Hata kuna wakati tumeona pale White House wakina Obama wamechora kwa katuni kama manguruwe. That's politics.
Manyani.
Yeah, so it comes in different forms and patterns. So at the end of the day, it depends on how you're going to handle it. That's the most important thing.
Okay.
So be it Gachagua anataja huku, Ruto anataja huku, nani anataja huku, they'll keep on demonizing themselves or their opponents. But at the end of the day, they're trying as much as possible to woo voters. Unaona? Najaribu kuvutia. That's what I say, politics is a dirty game played in the arena of fools and sycophants. Yeah, arena of fools. Fools ni wapiga kura ambao wanarukaruka na kusifia na those sycophants. Yeah, niko huku wa Mnyoro, sijui one term, sijui two term, vitu kama hizo. Those are sycophants. No. So it's a game played in the arena of fools and sycophants.
Were, ningependa kujua wakati huu kuna huu mjadala ambao bado unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa tofauti tofauti, wanaongea kuhusu kauli mbiu ambayo imepata umaarufu zaidi miongoni mwa vijana wa Gen Z, niko kadi. Sijui kama wewe uko kadi.
Niko kadi ni sawa na kile ambacho tunaita one term o mara Kasongo. Yani ile campaign tu wanakuja nayo kila wakati kujaribu kudeal na the regime. So kwa in political science jua zinaitwaje, ina jina hapa inatoka, but kubwa zaidi kuwa kadi ni hiari ya mtu kikatiba. Nimekuwa kadi for long, but at the moment hata kadi yangu siendi kuitumia because I don't see the reason why I should waste my time going to use it. So sasa zile watu wanasema kwa kadi, mimi najitoa kwa kadi yenyewe.
But unajua huo wanasema kuwa bad leaders are elected by those people who don't vote.
But the very leaders wamekuwa kwa power because of the ghost voters. So even if I don't vote, the ghost voters have always voted to overrun the genuine votes.
Ghost voters.
So huo ni msemo tu, ni msemo. Maybe in a democratic society, but society like ours, people are always planning to rig elections in advance. I don't see any reason as to why I should waste my time. So hii ni changamoto tu ambayo ni damu ya vijana ambao wanakuja, na hata wakisema hiyo ni uko kadi, uko kadi kwa mara mbili. Kuna wale uko kadi wako one term na uko kadi wako two term.
Two term.
All of them are voters. Just like labeling Gen Z. Gen Z hiyo ni fallacy kwamba watakuja wabwage mtu fulani. Each and every tribe has got its or their own Gen Zs. And come election day, the election material day, or the material day for that matter, each and every character will put on his or her tribal lenses and jackets once wamefika kwa polling booth. Each and every Gen Z, they'll put on their tribal jackets or tribal lenses ndio waone ni nani wanapigia. Some of these wanakuja tuna you see, you belong somewhere, you come from a certain community, and Africans, you are communal, unaona? We work as a people.
As a people.
Yeah, from your own community. So in most cases, approximately 70 to 90% wanachukua mkondo kutegemea na kile jamii imesema. So hiyo mtu asikudanganya tu utaenda tupiga pale cinema.
Aha, kabila lao.
There's nothing like Gen Z. See, there's no party called Gen Z. There's no ID called Gen Z. Gen Z is just a, ndio nasema fallacy.
Fallacy.
Ipo ipo tu, unaona? So because of that, ni bahati nasibu, watu wanajaribu tu kupambana tu kisiasa, kujaribu kuwoo the young generation votes, unaona, to their side. But remember, kuna wengine wamesema hapana, hii ni ya mrengo fulani, kitu si ya watu Kenya wote. Ni watu fulani wanakuja tu na hizo njanja janja zao for their own political interest. Once wamepata, they go back to their tribal cocoon, wanaanza kujigamba sasa.
By the way, si nilikuwa naona kama Rigathi Gachagua alikuwa amedandia hiyo issue ya Niko Kadi, unaona. Sasa yule muasisi ambaye ni kijana fulani ambapo alijitokeza paruanja na kusema kuwa they are not aligned to Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua waache kudandia hiyo slogan yao. Sasa huyu jamaa aliongea hivyo kwenye mtandao wa TikTok. Sasa ndio watu Ademba ndio.
Ademba.
Sasa hapo ndio sasa watu wakamvamia vijana, unaona.
Sasa wafuasi wa Gachagua sasa wakaanza kumvamia.
Ndio wakaanza kumvamia.
I told you there's nothing like Gen Z. I'm a Luhya. 90% of Luhyas, hata wale ambao ni Gen Zs, watavote kutegemea na where their leaders wapo, each and every region. Sasa hii wanakuambia tuko kadi, tunataka sijui tuwe wa Kenya moja, but once they have the power, sisi ni watu wa nyumba, sisi ni watu wa sijui Mulembe, sisi ni watu wa Mijikenda, eh?
Story imeisha.
Oh, sijui Jonam, kitu kama hicho ama Jodhot.
Onagi.
So vitu kama hivi, mtu asikwambie there's something to do with the Gen Z. Ni wachache sana watakuwa na patriotism. Hiyo patriotism most probably kuja the year 2002, wakati ambapo wengi walipigia Kibaki kura kuondokana na uongozi shirikishi at that time, lakini at the moment people wamekuwa wajanja because wanakuja na ujanja ujanja hapa. Sasa angalia huyu amekuja ati tuko kadi. Oh, there's nothing wrong kwa Gachagua kusema muwe kadi ama uko kadi. Hiyo ni kama civic education. So if you come with something and you haven't hujaipatent, usiseme kwamba ati mtu amechukua ameongea. It's not a criminal case.
Criminal offense.
Yeah, Gachagua has got every right. Hata Ruto has got every right kusema je, uko kadi? Ni kusema kwamba have you registered? Because Gachagua anataka chama chake iwe na A lot of members of parliament or elected leaders so that he can have a say, bargaining power.
Aha.
That's the simple reason as why he's really fighting so hard to ensure that in each and every constituency in the Republic of Kenya, DCP imepata viongozi so that he can have a bargaining power. That's just like the way ODM used to be. But at the same time, Ruto has got each and every reason kutumia hilo neno, unaona, kwa sababu ni kitu ambacho imezungumzwa tu na mtu ajaenda kaitumia na kaificha. Ni kama tu civic education. So the guy complaining, hiyo ni entitlement.
Entitlement.
Hiyo ni entitlement.
Ama angepatent hiyo slogan.
But it's civic education. Unajua Wakenya mtu anapenda tunapenda tu sifa ndogo ndogo. Ilikuwa ni mimi nilikuwepo, nimekuwa na so and so, so what?
Nilifanya hivi.
So what? Unaona? Hiyo Niko Kadi is not a company. Unaona? Wengine mara sisi ndio Sifuna.
Aha.
Mimi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Unaona? So hizi ni kama moshi inapita tu. Ya inaenda na upepo.
Okay. Vile tulikuwa tunaongea hapa, umetaja kile ambacho tunachokiita wapiga kura ambao ni hewa, ghost voters. Na kuna tamko ambalo lilitolewa na IEBC wakisema kuwa wale ambao waliregister, is it 2012 kurudi chini, inamaanisha kuwa wako katika register, inafaa they go and register fresh. Watu wakaanza kupiga kelele, ho, sijui IEBC ni kama wanafanya mpango ya kuwakomoa watu kutoka Mlima Kenya, kwa maana wameshajua ya kuwa kule namba ziko juu nini. Mwingine anasema kuwa sijui IEBC hapa ni kama wameshaanza kuiba kura. Kuna wengine pia wanasema kuwa ni jambo jema, kwa maana it is meant to fight what we call kutoa, yani ku clean data ama kutoa watu ambao tu walishatangulia mbele za haki na bado wako katika hiyo system ya IEBC.
Odinga alilia muda wote, hata 2016 akazungumza, but people took him for granted. Sema hao umesha sense kushindwa, blah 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 blah. Ruto has been in this game for long. He was part of the previous regime, and he knows what happened, what they did. Chirchir was there. They know what transpired. Some of these votes were fake all the way from 2007. Wakiweka watu wamekufa, wanaweka underage, etc.
Underage, yeah.
So it has been there. It was only a matter of time. So it has come to haunt some characters, but at the same time it's going to benefit some characters.
Some people.
No, so it's all about politics, and we are going to project it come the year 2029 when the country going to be having the national census, eh? Ile usabuji wa nini ya ile census kujua each and every tribe, unaona, ina idadi ya watu wangapi na the total amount of Kenyans, how many are they, the underage in the space of 10 years, maybe they'll be 18 years and above.
2029, Idadi kamili, Ya watu wangapi?
It normally helps the country in terms of planning. Unajua census inasaidia planning na projection.
Ndio.
Come 2020 something ama 20 something, in the next 10 years, 20, 30, 40 years, nchi itakuwa na idadi fulani ya watu, cities zitakuwa na idadi fulani ya watu. What are we supposed to do? That's why you see all these infrastructures or developments happening and a number of government policies zinakuwa zinapitishwa bungeni kwa ajili ya kurahisisha mambo yote. So come 2029, some of these characters, they fear maybe watakuwa wachache because the numbers will always be manufactured depending with the government of the day for their own selfish interests. So during Kibaki and Uhuru Kenyatta, it favors Central Kenya.
Aha.
Na ile nini notion ya kila wakati sisi ndio wengi, si ndio mzoee. Unajua hawa ni wengi, but in real sense you realize that they are not that, in fact they're not even the leading.
Ah.
Unaona? Na nyinyi ni wachache, sisi ni wengi.
Si ni wengi, eh.
Tukifuatwa na wale wengine. That's why wakaja na there's something called tyranny of numbers.
So ndio title numbers, eh.
There was an investigative piece that was done by Nation or NTV. It clearly revealed that In the year 2027 elections, Kibaki was defeated seriously with over 1.8 million votes. So walikuja akakusanya kura hewa za miraa kutoka Tharaka Nithi, wakasema hizi ndio kura, unaona? So it has been notion that, oh, tuko na watu wengi, tuko sasa. Ukienda kuangalia the Tharaka Nithi yenyewe unashindwa, what happened in the space of maybe 20 or 15 years ago, unaona? Arithmetically it's not adding up. So the government of the day, because we are a very corrupt society, they'll always change figures, unaona, To favor them.
To favor them.
Next utasikia Wasomali wako na idadi fulani, utasikia Luhyas wako na idadi fulani, wengine utasikia Kisii. So it's something that it should be done to the interest, to the advantage of Kenyans at large, unaona? Ndi tusaidie, kwa sisi siasa zetu zimebase kwa tribe ama tribal politics, Of which unasema we have the numbers and we're gonna dictate, eh?
Tribal politics. Who is going to be the president
politically. That's very wrong. Ningetamani kuona hata mtu kama ni Mteso. Jua huwa tunaongea sana in this country, na hata ukiuliza mtu, ushaisikia kuna mtu anaitwa Mteso in this country, mtu anamwambia mimi sijaisikia hata sijaikutana na Mteso.
Ama Ogiek.
Wacha tugie Ogiek ni Wakalenjin. Mtu anakuambia Mteso, I've never seen or heard anything about Iteso. Labda nasikia tu Wateso, Wateso wako Uganda. Of course the larger population of the Iteso community is in Uganda. Naanzia hapa sio Mbale, unaenda mpaka Soroti. Lakini kuna mahali hapa kwa Padhola hapa hivi Jinja hapo ukipita pita hivi wako, lakini ndani kule Soroti ndio amejaa the Iteso wengi sana, the largest group of the Iteso.
Oh, kuna Wateso. Hiyo ndio community ya kina the former governor Ojaamong.
Ojaamong, Sospeter Ojaamong, kuna Mary Emaase, those are the Itesos, unaona? Yeah, so ningependa kuona hata president or chief justice or commander of the nini CDF jeshi anatoka hata kama ni Iteso.
Defense Force
Kwa sababu gani? Because of what we call integrity. Qualifications is key. Ama hata wewe ni Mturkana, ama hata wewe ni Mborana ama Mburji, unaona, hata Mpokomo, lakini mtu ambaye ana serve, anapokula kiapo ana serve country.
Ama Rendile.
But hii zetu sisi tuko wengi, sisi ndio tuko the majority, oh, tunafuatwa na so and so, we must work with these other two tribes so that arithmetically we make it. Politics is a game of numbers. Even if it's a game of numbers, it should be, politics should be a game of integrity, unaona? Don't use numbers to manipulate the future of the population, unaona, of the country. No, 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 hiyo si poa. Huo ni wizi ambao haustahili.
Naam.
So we must change. I don't know when it's gonna happen, but it's my desire that tuone tuna mabadiliko katika tabia zetu, hulka, mbinu za uongozi na hata uchaguzi. That's what I was saying. At the moment it's all about Kikuyus will be having 7 point something million votes, or Luos will be having this, Kalenjins will be having this, lawyers, etc. But if you come from a small tribe, they won't consider you. Unaona? They won't consider you. Why do you have an ID? It's your identity. Unaona? Wewe ni mwananchi wa taifa hili by right, unaona? Sasa ikifika kwa uchaguzi wa mwingine unakuwa wewe ni minority. Why? The Mijikendas and the rest.
By the way.
It shouldn't happen. Unaona? Inatakana iwe ni integrity, the tyranny of integrity, Something like that.
Integrity.
So tyranny of my tribe, tyranny of numbers. Unaona? No, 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 no. Hapo tunaharibu nchi yetu.
Do. I see.
That's why tunasema hata mtu kama Maraga akipewa, or hata mtu ametoka sijui kwa Wataita huku Taveta, kama anastahili, Wakenya waseme no, we want this guy, na simame na apate na aendelee.
By the way, what makes you believe that Maraga can make a good president?
The history, track record. Look at what happened during his tenure as the Chief Justice. He streamlined a number of things, something that it was somehow hectic kwa wao kuweza kupata under Mutunga and previous regimes, unaona, wakina Evans Gicheru and the rest. So there's a transformation in the judiciary in terms of Hizo kangaroo courts, hizo kuspeed up court processes and proceedings, new structures or new court whatever zikawa zikatengezwa, appointment of a good number of chief magistrates for various courts na cases zikawa sped up, unaona, for justice. Na hata the ultimate of it, unaona, was the nullification of the 2017 presidential election results at that time, unaona, akatupa nje. Na kitu ambacho ilishangaza wengi, people thought that haijaitokea, haiwezekani. Even Ruto and Uhuru himself hawakutarajia, but this guy was firm. Wakajaribu kumuhonga na mbinu zote, inasemekana hivyo, lakini jamaa kawa strict.
Straight.
Na hata wale some of those judges kwa Supreme Court wengine walikuwa ni wanafiki tu, unaona, lakini kwa sababu ya msimamo ya Maraga ikabidi wakumbuke kazi yao, integrity, unaona, justice. So akasema the entire process was wrong. There's no way mnaweza piga kura watu zaidi ya 50,000 wamepigia tu president peke yake na wapigii governor, senator, unaona, na mbunge. How is that possible?
Possible.
Practically it can't be. Unaona, 1 2 3 over 40 50,000 votes voting for president or presidential Candidate alone.
Candidate.
How possible is that? So watu wakaona no, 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 this one it can't apply. That's the most important thing that he did, and he was firm each and every time they tried to challenge him with the orthodoxical means. As a sober man, bado akatafuta njia za kuweza kuwakabili, unaona, na akatenda haki. Now from the look of things, I still believe he's the right person.
The right person.
If Kenyans can decide now, let us give the right person the mantle, unaona, kuweza kuongoza nchi, then Maraga is one of the best. If you look at Gachagua, that guy is a criminal to me, because he's a very reckless character, because ana host ama ana hold nini jamii yake hostage. If you look at Kalonzo, ni mnafiki mwingine. Sahi from the look of things, hata from the what happened there 2007 2008 na kina Mutua, au ni watu ambao hata wafai kuwa katika uongozi. Look at Matiang'i, is just a project proxy wa Uhuru Kenyatta kuendelea na ile dynasty ambao walikuwa wanazungumza. So in whose hands are we safe or will we be safe? I believe Emeritus David Maraga is the best choice.
Oh. Lakini kwa maisha pia unajua huwa ni muhimu sana kuwa na plan B. Tuseme kwa mfano kama huyo Maraga ameamua akajitoa, nani tena unaweza mpika?
Hata Ruto pia anaweza jitoa, hata Gachagua pia anaweza jitoa, Kalonzo pia anaweza jitoa. So hatutaki kusema plan B. We can only cross the bridge tukifika huko. But at the moment, the best person as a patriot, I don't belong to his tribe, I don't belong to blah blah blah, but the most important thing, this is a Kenyan. He has served this country diligently, and I believe he's got what it takes to be the commander-in-chief of the armed forces and take us and or enable us to realize our dreams as a country. Because he has already demonstrated his ability. Alichukua msimamo mgumu. Wewe unafikiri kubadilisha Ruto akamnani, akamtisha Uhuru, akamtisha, mtaona sijui nini, but akasema nimesimama. Hadi nani yule mkora mwingine alikufa, anaitwa nani huyo? What is the name of this guy?
Kivuitu.
Kivuitu. Akatae mambo ya Martha Karua na mambo ya Michuki na mambo ya huyu Mutua.
Mount Kenya Mafia.
Aseme aje, aseme na tangaze haya ndio matokeo. Same to Mutunga. Mutunga anapewa vitu kwa nini, electoral petition, within 27 seconds ashamaliza kesi, ameenda tu, zingine mtasoma huko. Huyo ni mtu mkorofi, unaona? Yaani hata wananchi walimshangaa kwa nafasi kama ile, alafu unakuja kuongea kijinga hivyo, kisha baadaye unarudi unaanza kuwa tena mwanaharakati. Very useless, useless, useless character in the history of this country.
Sasa yeye ndio yuko mbele akitafuta reforms.
Nonsense. Oh, you don't want hypocrisy katika masuala ya siasa. Sasa ndio amekuwa sasa wao ndio wanaharakati wanatafuta mbinu za kujaribu kupindua serikali huku na kule. No, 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 it can't work that way.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile hali ya kumchagua ama kumpendekeza nani Maraga Maraga, ndio Maraga. Pole.
Ni mtazamo wangu. Ni mtazamo wangu.
Ni mtazamo wako. Martha Karua anakuwa wapi?
Nowhere. Zero.
Kwa nini sasa?
She's part of the rot. A very dangerous character in terms of leadership in this country.
Lakini Waswahili si huwa wanasema mui huwa mwema.
Huyu hawezi kuwa mwema. Huyu na tabia zake, she'll never change. That entitlement, etc., she'll never change. Because she has been tested. We saw what happened. I was alive and well in 2007, and I was following each and everything in terms of the events at the Kenyatta Convention Center.
KICC.
What was happening and the drama. So sioni chochote cha maana ananiambia. It will be an accident kwake kuja kwa chochote in this country. She has spent cartridge.
Oh, I see. Kuna tamko ambalo lilitolewa na Orengo katika hafla fulani walikuwa wanazika kule sehemu za Mlima Kenya, ambapo Orengo alikuwa anamwambia Martha Karua ati nyinyi watu kutoka Mlima Kenya mngempigia kura Raila Odinga, wakati huu Martha Karua angekuwa rais wa taifa la Kenya.
No, watu walipiga kura kwa sababu is their democratic right to elect whoever they wanted to elect. So Wange, the people who voted for him, for Raila Odinga in central Kenya or Mlimani. So if things didn't go well as expected, why should they keep on blaming him? They're now reaping or harvesting. Yeah, so that's what we call karma. Unaona, eh? Ikirudi ku affect baadaye kutokana na maamuzi yako, that's up to you. So Orengo was just trying to be clever. He was trying to be clever in front of the right audience. Tell them what they want to hear.
Oh. Huh?
Yeah.
Tell them what they want to hear.
If he goes to Kisumu, he speak a different language.
Different tone.
If he goes to Kakamega, he'll have another. So ni chameleon, hao ni huwa ni kinyonga. Even though he has been consistent in politics, he has been a fighter for a very long time. I respect his contribution. We call him a walking constitution. Yeah, but it's just part of it. Different, the same demons, but in different locations.
Don't you think hiyo statement ilikuwa so insensitive kwa ndugu jamaa na marafiki wa hayati Raila Odinga?
It can't be, because Raila was a father to almost everybody in this country. So it was even beyond the family, the immediate family. Because they were, in fact, the people were dictating what to be done. Uliona hata pale airport when they went to pick or collect his body. Watu walikuwa pale kina nani? Raila was alikaribishwa na watu wake, yani wananchi. Alikuwa ni mali ya wananchi. So hata Ida ndio alikuwa ni mkewe, lakini alikuwa anamshikilia in trust kwa niaba ya wananchi wa Kenya. Na Raila Odinga was the property of the nation, not even Ida Odinga or the children. The children were just born there because ilikuwa ni mambo na familia, but ukija sasa katika uhalisia, Raila alikuwa ni property ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. That's why wananchi ndio walikuwa na mpaka leo bado wanaenda msibani. Kwa nini? Hawa watoto ama familia wanaweza kuwa tushazika baba, acha kwa nitaenda January, nitaenda siku fulani, but people are still yearning, are still planning to. Hata nimeona wengine Arsenal wataenda, sijui JDZ wamesema wataenda, yani they are still planning To go there.
To go.
Unaona?
Okay.
That's why he was called Enigma. Agwambo, somebody ambaye ni mysterious.
Mysterious.
Unaona? Yeah. So if you talk of sensitivity, that's why kila mtu alikuwa majority were touched apart from the Kahigas and the rest, of which is very much okay. You don't have to love everybody. Unaona? That's it.
Huwa anasema kuwa si lazima upendwe na kila mtu.
Hata Uhuru alijitahidi wakati fulani in terms of hiyo kitu ya oath taking, the 1969 oath taking. The father alifanya pale Gatundu, kulazimisha watu kwenda kuchukua kusema this leadership Muthamaki will never cross River Chania kwenda kwa kina Kibaki and the rest.
Kula kiapo.
Ama hata that's why unaona sasa inatatiza hata mpaka Kindiki amepewa kiti lakini bado watu kutoka mlima wengine hawataki, unaona?
Wanapiga kelele.
Ni kitu ilikuwa is a spirit utamakio ya oath.
Oh.
But I want to specifically thank retired president. President is a president whether retired or not. Uhuru. Before atoke hiyo kitu alikuja akakaa na wazee wakavunja that tambiko. So Kenya is free. As time goes by, hii vitu ya mvutano na nini itaisha, because it's something that was conducted by his father. So by good luck he came to power yeye mwenyewe pia, na sasa akiwa mamlakani akaivunja, unaona?
Okay.
Na akakumbatia na kina Raila, kina so and so, akasema we must work as a people. Hata juzi nimesikia akisema the main reason as to why tulikuja pamoja na Raila Odinga ni to mend this nation na kuachana. So najua inamuhusu sana, inamtatiza, unaona? But the good thing, hata akaondoka leo hii, at least there's something he did ambaye baba yake alifanya, kwa maana ku correction. Matambiko haya huwa ni noma sana, ni uchawi, yani ni spirit. So people are free. It will take time, yes, but at least he did his best at the end of the day.
Okay.
Yes.
Tukimalizia malizia, kuna ishu moja ambayo wengi wanaiongelea kwenye mtandao wa kijamii na majukwaa tofauti tofauti. Wanaongea kuhusu kile ambacho tunachokiita zoning. Zoning in the sense that tuseme kwa mfano kama ni chama cha UDA na ODM na wako katika kile ambacho tunachokiita muungano, unanielewa?
Those are cartels.
So inamaanisha kuwa tuseme kwa mfano kama mtu wa ODM amesimama kama MP maeneo ya Kasarani, inamaanisha kuwa mtu wa UDA haifai asimame kama MP.
That's not democracy. That's huo ni umafia. That's not democracy. If at all you believe that your candidate is the best, then let each and everybody be given equal chance, opportunity for that matter, to vie for the very seat. It doesn't matter in which party. Let all of them be there because it's a democratic process. And if your candidate is the best, then he's going to be elected. But zoning that this is ODM zone or this is DCP zone, this is UDA zone, that's bullshit.
UDA zone.
That's crap. That's why in most cases utapata after a given period of time, wakati wa elections unapata kuna independent party. Kuna mtu ameshinda tu as an independent kama Kasarani hapa.
By the way.
So people will elect somebody. The idea ya kuchagua chama three-piece suit, it has really affected this nation. Na hata ukifanya hiyo zoning, bado wakifika kule bungeni watu wana change, wananunuliwa. Watu wangapi Raila amekuwa nao kwa ODM mwisho akanunuliwa, ama KANU akanunuliwa, ama PNU akanunua.
Wengi, wengi sana.
Yeah. So it depends with an individual's integrity. So mambo na zoning, I think it will be denying the right people to vie for different positions or seats for that matter.
Various seats.
And at the same time, it's going to be trying to control electorates, unaona? Wale wapiga kura kwenye maeneo husika. Yaani unataka kuwaweka sasa hiyo ndio tribalism sasa. Unasema nyinyi hii ndio nyumba yetu. No, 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 no. That's wrong. Sasa hii ndio chama ya Mlima, hii ndio chama ya Wajaluo, hii ndio chama ya Western. What is that? Tunataka chama chetu cha Wapwani so that we can go to at the negotiation table. Negotiation table gani wanakula wenyewe peke yao hapo? The negotiation table is free and fair election. Na once mtu amekula kiapo, ana serve the interest of Kenyans, not party.
Aha. Tumemalizia bana, parting shot yako.
Maisha yanaendelea. Ya kila mtu kwa wakati wake mzee. Unaona? Ya siasa ipo, lakini sasa kubwa zaidi, let us make our country better.
Okay.
We can do it. Tumejaribu politics za ukabila for the last almost 60 years.
Kashindikana.
Haina maana. Hata wenye wamekaa mamlakani wamekuwa na president 3 times, ndio wanalia sahizi zaidi. Sisi hatujaipata. Viongozi wetu walio wamekuwa tu yani wa kujipendekeza muda wote. Na wanaenda nyuma deals, wanapiga deals, wanakuja wanakula. Mudavadi anapumua tu huku, Wetangula anashuta the other side, sijui nani huku. Yaani kila mtu na the late Shikuku alikuwa anakula deal ugali kwa State House na Moi, anarudi tena anakuja na anasaliti wenzake. Hatujai kuwa na hiyo nini. So let us work as a people, because I've traversed this country, we are just one. The only thing ni kwamba tunadanganywa kwamba Huyu mtu yote akiwa mamlakani, sisi wote hatuwezi pata. But if you make the leadership kwa conducive, una create the conducive environment for each and everybody to exist in this country, all of us will enjoy. Nimekuwa nikiuza sokoni maembe, machungwa, nimetembea Kerugoya, Kutu, Sagana, Kagio, Mwea, Kambibi, nimeenda mpaka kule Sultan Hamud, Makueni, Kangundo huku nachukua maembe, nyanya, nakuja kuuza hapa sokoni. Nimekuwa Kakamega kule nauza, nimekuwa kwenye matatu. Shida zetu ni moja tu. Leadership is the problem in this country. Unaona, we want people ambao ni patriots, patriotic people. Kama ni kujenga barabara, kama ni kuweka umeme, tusikuje kujipendekeza ama kuabudu, kufanya watu kuwa miungu. Tunajua ni structures ambazo zimewekwa kufanikisha mambo.
Naam.
Hata hiyo Singapore unasema itakuwa hata zaidi ya Singapore. Unaona? Tutakuwa kama Washington.
Ndiyo.
It's very much possible. Nimekuwa Ukambani, nimekuwa sijui Garissa, nimekuwa watu wana shida, hata maji ya kuchimba ni shida. Watu kupata clean water. Kuna wanawake ama watoto wanakwenda shuleni hawana hata sanitary towels. Wewe ushaipigiwa na demu anakutext anambia, "Hey, wewe ni aje? Mazeni nanyesha, nisaidie tu shilingi 200 ninunue pads." Utafeel aje? Sasa hata kumuomba tumtongoze ama sina pads, utafanyaje?
Au utamtupia.
Lazima tuboreshe maisha yetu mzee. It's very much possible. Hizi shida tunaumia sisi sote. It doesn't matter your relative ako mamlakani ama your tribesmen or women or kinsmen are in power. Hiyo ni entitlement tu ipo kwa muda, but in real sense hapa chini tunaumia. So if you get the right person, it will be better. Unaona? That's what you want. Unaona? Na inawezekana.